Dawa ya pili baada hiyo ipo nyingine ya pressure, pressure ya macho. Ni ipi? Lile tikiti maji, kula kipande. Sawa eh? Kula kipande kizima, kipande cha kiasi, kipande maslesi ile. Kula kabla hujala kitu chochote asubuhi, na kabla hata hujapiga mswaki. Kula ile asubuhi mapema. Alafu na wakati wa kulala usiku kula vipande viwili. Dumu na hali hiyo muda mwezi mmoja mpaka siku 40. Presha yako ya macho itakaa sawa. Ili tikiti. Na tikiti usile nyama nyekundu tu peke yake. Sasa wengi wanakula wao nyama ile chakula nyama nyekundu tu. Tikiti bana mpaka ile nyama nyeupe ile. Ile hakikisha unachukua kisu unaikata ile. Ile ndio mpango mzima. Na nyama ile nyeupe mpaka midiso inaongeza. Mambo ya midiso hiyo. Sasa wengi anakula kile cha juu anatupa. Maganda. Unachuna ile nyeupe ile. Sababu ile inakuwa kama tango ile. Sasa unakula nyekundu peke yake, midiso itakuwa upati. Lakini una nini ile? Unaikwangua. Ya macho na matatizo ya macho. Nyingine hiyo. Chukua maji safi mazuri. Kuna aya katika Surati Al-Mulk inasema hivi: ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji'i al-basara hal tara min futur thumma irji'i al-basara karratayn yanqalibu ilayka al-basar. Mwisho hapo. Ni aya ngapi? Ya 4 kasikosea. Kwa aya ngapi? Ya ngapi? Ya 3 au 4? Ma tara fi khalqi thumma irji'i al-basara yanqalibu ilayka. Inaanzia aya ngapi? Ya 3 mpaka ya 4 au vipi? Ndio hapo eh? Hatujaiona? Ya 3 mpaka ya 4 au sio? Ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut. Tia maji mengi tu hata kama ndoo nzima, lakini yawe yanafaa kunywa na kuosha uso. Somea hii kisa cha macho, presha ya macho. Ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut farji'i albasar hal tara min futur thumma irji'i albasara karratayn yanqalibu ilayka albasar. Mwisho hapo albasar, ile khasia usiseme. Mara 40 somea, kaa kitako somea. Kunywa unakunywa kama maji yako, hata kama mara 5 kwa siku. Kosha maji hata mara 3 mara 4 kosha. Ikisha tia kwenye ndoo nyingine, jaza. Tumia hiyo. Fanya hiyo matatizo ya macho ndani ya mwezi mmoja mpaka siku 40. Tumia hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa utukufu wa aya hii na Qur'ani ni shifaa. Jicho, macho yako yatakaa sawa. Wewe mwanafunzi, sio ukikaa ubaoni huoni, unaona kiza kiza tu. Huoni. Mengine mapigo yanakuwa huoni. Fanya hiyo. Ndio matatizo yote ya macho. Mashakilul uyun yani. Macho, pressure hiyo ya macho. Jicho sio alitulii likicheza cheza. Wengine wanasema likicheza sana sio unapata hela. Shabawa hiyo ma tara fi khalqi, katika sura Tabaraka, sura Al-Mulk. Na wataalamu wamesema ni kuanzia aya 3 mpaka 4, au sio? Tumia hii uisome mara 40 kwenye maji. Na kama utakuwa na maji yako ya Zamzamu yapige. Basi Zamzam pia ni maji. Ma uzamzam lima shuriba lahu. Yenyewe kwanza yanafanya kazi. Kwa nia yako tu, na yakisomewa hayo, yanafanya kazi zaidi. Kama Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala alayhi anasema alikuwa na matatizo. Basi alipofika Maka pale kishafanya tawafu, Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala alayhi, basi akachukua maji ya Zamzam akayasomea surati al-Fatiha 7, akanywa, akawa anakunywa. Anasema alikuwa na akusema tatizo gani. Kwa hiyo unajua mambo mengine anakuwa ni siri yake na Allah. Anasema ile tatizo lilimuondokea. Halafu tulikuwa na shekhe wetu Sheikh Uwesu.
Rahimahullah taala, ni mzee wetu, alikuwa Raha Leo, Masjidi Sunna Raha Leo, na pia alikuwa akisomesha, ni katika grupu waliosoma pamoja na kina Abdallah Saleh Farsy. Mwanafunzi wa Abdallah Saleh Farsy, ni sawa, nilikosea, ni mwanafunzi katika wanafunzi wa Abdallah Saleh Farsy huyu, ni katika miongoni mwa wanafunzi huyu. Kuna Sheikh Saidi Musa ambaye yuko Dar es Salaam, niliwahi kukutana naye siku moja Kariakoo, lakini wale wenye elimu hasa hawajulikani kana elimu, ni mtu wa kawaida tu, si mashehe wa mipango mishemishe. Maana siku hizi ilionekana shehe uwe na mishemishe, na uwe na mafuta ya upako, ndio utaonekana. So Sheikh Saidi Musa, Allah hafidha Allah taala alayhi. Huyu mwingine Sheikh Wesu ameshafariki, Allah mrehemu, amjalie kaburi lake riyadha min riyadhil janna, na amjalie nuru. Fariki. Anasema yeye kwa kumsikia, ananiambia alikuwa anasimulia Raha Leo pale, alikuwa akisomesha magharibi pale Subul Salam. Akasema alikuwa na matatizo ya haja ndogo kila mara, yani akai, alivopima akaambiwa wewe huna tatizo, huna sukari, huna nini. Sasa sema alipofika kule, basi na yeye akawa anachukua yale maji ya Zamzam anasomea sura al-Fatiha 7, alafu atiani yake mwenyewe anakuja anasema tatizo lile limemuondoka na halijamtokea tena. Halijamtokea tena. Sema lilimsumbua hospitalini, mwisho akaona asende. Anasema mwisho nakutana na vitoto vya kike mara kueleza yangu si nini, inakuwa aibu tena. Balaa, tuwe na discipline bana za kuwepo, za kuweka dokta mwanamke atibi wanawake na mwanamume atibi wanaume. Discipline hizi ziwepo, ziwepo taratibu hizo. Kwa hiyo haya, kuna pia tukiondoka hapo, kuna sasa hivi tatizo kubwa la presha ya macho. Watu wanahangaika presha ya macho, na dawa yake pia bado vile vile hospitalini, lakini presha ya macho unapima unaambiwa una presha ya macho inapelekea si upofu, presha nyingi makisema, na baadaye itakuja presha ya pua. Maana presha ya macho ndo tayari, bila shaka itakuja na ya pua sasa. Au haipo hiyo presha ya pua bado haijaja. Presha ya masikio ipo. Yote zitakuja hizo, na presha ya miguu. Sasa nini ufanye mwenye presha ya macho? Mwenye presha ya macho sasa hospitali utapewa madonge we ule, lakini sio unapona. Mwisho madonge yanageuka kuwa acid sasa. Maana madonge endelevu yanaitwa yale. Utaanza na kidonge kimoja we, zikizidi unapewa viwili, utafika mpaka vidonge 10 meza. Kuna watu bwana, Allah awajalie shifa. Anaweza mtu mmoja akameza vidonge hata 17 kwa siku. Wapo. Na sio kama anapona, lambo ya meze tu, anasema kustiri hali si. Kwa hiyo ikimaliza aende zake. Anapewa kifurushi cha miezi miwili au mitatu. Hakadha. Sasa hii nini dawa yake ni hii. Pressure ya macho. Ndio maana tukasema tuielezee kwa sababu ni muhimu. Ni nini afanye? Chukua vijiko 5 vya chakula haba soda, visage hivi. Saga. Na hivi bora uchukue ya chenga ukasaga mwenyewe. Kwa sababu unaweza ukanunua kwenye viduka au ukakumbana na mchanga au ukakumbana na vumbi, kifupi balaa tu. Tafuta yako mwenyewe, pima vijiko vyako 5, changanya kwenye lita 1 ya asali. Na asali safi iliyokuwa ina ghushi, sio maghshushi, asali. Na hii uiweke kwenye chombo cha kaure, yani wanasema kwenye bakuli ya kioo au jagi la kioo, wanaita kaure wengine, au kwenye chungu cha udongo. Uichanganye vizuri hii. Halafu hii utakuwa unakula asubuhi kabla hujala chochote, kijiko cha chakula kimoja asubuhi ala riq, kabla hujala kitu. Na halafu na wakati wa kulala utakula kijiko kimoja. Sasa ukishakula la riqi, after 10 minutes, yani baada ya dakika 10 utakula tango. Na vile vile utakapokula usiku baada ya dakika 10 utakula tango. Baada ya dakika 5 au mpaka 10 utakula tango. Hii utaendelea hii tiba hii utatumia kwa mwezi mmoja mpaka siku 40, si mbaya, kwa presha ya macho. Presha ya macho na maumivu ya macho dawa. Na kabla ujala, yani unatakiwa uichanganye vizuri pale kwa pamoja, alafu ichote ule kijiko kimoja cha chakula kile full kabla ujala chochote asubuhi.
Na ukishakula baada ya dakika 5 au mpaka dakika 10 kula tango. Tango moja tu linatosha. Likoshe vizuri, kula. Tango ni dawa kubwa sana. Alafu na usiku vile vile utakapokula hii baada ya dakika 5 au 10 unakula tena tango. Utakwenda hivi. Biidhnillah pressure yako ya macho itakaa sawa na macho yako yatakuwa fresh kabisa. Biidhnillah tabaraka. Tumia vitu hivi. Tumia hivi. Hospitali kuna maradhi tele bado yanawasumbua. Tiba yake bado. Utaambiwa tutapewa antibiotic tu wewe. Na antibiotic wewe ya meze wewe, lakini bado mwisho zinaleta ndio hizo acid, zitaleta mambo tu mzima mashaka.